Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha Vijana TV. Kwa majina naitwa Victor John, nipo na wenzangu.
Bwanto Zuberi.
Esa Mwakilili.
Karibuni mtufuatilie kwa mada ya leo. Kwa leo tumekuja na mada inayosema ufunguo. Ufunguo, tafsiri ya kwanza kama vijana, tukisema ufunguo kwa neno la haraka haraka au akili ya haraka haraka inakuijia kichwani kwako ni nini? Unaweza ukaona kwamba katika ufunguo ina maana kuna kufuli ambalo ndani yake kuna vitu vimefungwa ndani yake. Lakini kwa tafsiri hii tunazungumza kama vijana, tunaposema ufunguo tunamaanisha kwamba kuna fursa ambazo ziko ndani. Sasa wewe kama kijana unapaswa kuwa na vitu ambavyo tunaita value, thamani. Vitu gani unavithamini ili kufikia malengo yako? Huo ndio utakuwa ufunguo wako. Kwa mfano, kuwa na afya bora. Kuwa na afya bora ni ufunguo wa wewe kufikia malengo yako. Kwa nini nasema hivyo? Unapokuwa na afya bora utaweza kujishughulisha hata katika shughuli za kiuchumi. Kama ni mwanafunzi, kama tulivyosema awali, utaweza hata kuatendi masomo yako vizuri. Hivyo basi napenda kuwakaribisha katika hili tuweze kujadili kwa pamoja. Naomba mtufuatilie. Karibu. Wewe nafikiri dada, unaona ni kwa vipi kwamba ufunguo unamsaidiaje kijana kama kijana ili kufikia malengo yake?
Asante. Funguo kijana kama kijana inakusaidia uweze kujitambua, na kujitambua huko inakusaidia kabisa ili uweze kujua ujiheshimu wewe mwenyewe kijana kama kijana katika Funguo. Ukishaweza kujiheshimu wewe kama wewe kijana kama kijana, kujiheshimu unaweza ukatambua misingi yako ya kazi. Kwa mfano kijana unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe katika eneo fulani. Kwa mfano labda umeanzisha kitu fulani ambacho kinaweza kukufanikisha wewe. Kwa hiyo kijana kama kijana ukishajiheshimu unajua mimi nafanya nini hapa. Kwa hiyo kijana ukishajitambua na ukishajiheshimu, hiyo misingi yako ya kazi inaweza ikakuletea faida kutokana na watu unakaribisha vizuri, watu wanakuja pale kwenye hicho kitu chako ambacho unakifanya. Kwa hiyo kijana kama kijana katika misingi yako pia inabidi uwe na nini? Na heshima. Ukishakuwa na heshima itakusaidia uweze kufika mbali, utapata wateja, utapata nini. Kwa hiyo kijana kama kijana itakusaidia wewe nini? Kufika mbali.
Ndio, tunaenda kuona kwamba tunaenda kuangalia, tunaenda kuona kwamba kujitambua kama kijana ni moja ya ufunguo ambao unakupa sasa nafasi ya wewe kama kijana kuweza kufikia malengo yako au kufikia fursa zilizopo katika maisha. Tukusikilize dada kwa upande wa pili, unaonaje kuhusu hilo?
Kwa mimi ninavyoona, Funguo inamwezesha kijana kufikia malengo yake ya baadaye. Tunaposema Funguo, ina maana kwamba kijana kama kijana anabidi kwanza, katika misingi ambayo umeelezea hapo, kuna vitu vinaitwa thamani. Thamani ya kwanza, kijana inabidi uwe mwaminifu. Tunapozungumzia swala la uaminifu ni kwamba uaminifu katika jamii, uaminifu vijana, kwa mfano yani vijana kwa yani kijana kama mimi inabidi niwe mwaminifu ili niweze kukubalika na jamii. Bila uaminifu huwezi kukubalika na jamii kwa kitu chochote ambacho unakifanya. Kwa hiyo mimi naona kwamba kijana, ili utimize malengo yako, uaminifu unahitajika. Kwa mfano, tunaposema ufunguo wa maisha ni ufunguo kama kijana, inabidi uwe mwaminifu kwenye masuala labda ya mahusiano. Tunaona vijana wengi siku hizi hawana ule uaminifu. Mvulana anaweza kuwa labda ana relationship ya wanawake hata watatu, wanne. Kwa hiyo hiyo inaweza kumsababishia kijana kuto kufikia yale malengo yake ambayo anataka kufikia. Pia uaminifu tena kwa vijana kama vijana, inabidi uwe mwaminifu hata katika kazi yako unayoifanya ili jamii iweze kukukubali. Kwa mimi naona ni hivyo.
Okay. Naona dada ameweza kuongelea kuhusu masuala ya kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja. Hii ni dhahiri kweli kwamba inaonyesha kwamba kijana kama kijana unapokuwa utambui thamani ya afya yako na kujihusisha katika ngono ya mtandao, kwamba unakuwa na wapenzi zaidi ya wawili, hii inaweza ikaleta shida. Kwa nini? Katika kuwa na wapenzi wengi kunachangia maambukizi ya magonjwa mbalimbali, si ndio? Hususani maambukizi ya virusi vya ukimwi, kiasi kwamba hiyo itakupelekea kutokuwa na afya njema ambayo itakusaidia wewe katika kufanya mchakato wako wa kimaisha. Na kimsingi tunavyoongelea kuhusu swala la ufunguo, ina maana tunakuwa tumelenga vile vitu vyote Ambavyo vinamsaidia mtu au kijana kama kijana kuweza kufikia fursa zilizopo mbalimbali. Naamini kwamba kijana kama kijana anakuwa ana malengo yake. Vijana tuna malengo, kila mmoja ana malengo yake. Lakini huwezi kuyafikiria hayo malengo bila kuwa na vitu au value, tunasema vitu unavyo unavithamini ambavyo unaona kwa kuvifanya hivi naweza kufikia malengo yangu. Kana kwamba ukikiuka, ukienda kinyume na vitu ambavyo unaona kwamba vitakusaidia wewe kufikia malengo yako, mwisho wa siku hutaweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo kwa mfano tulikuwa tunaongelea kuhusu masuala ya kujitambua. Kwa unapojitambua, mtu yote anayejitambua ni rahisi kujua, yani anayejitambua ni rahisi kuangalia vitu gani ambavyo vinamsaidia, vinaweza vikamsaidia yeye kupelekea kufikia nini? Malengo yake, si ndio?
Malengo yake. Ndio.
Labda tuangalie kuhusu swala la jamii. Jamii inamchukuliaje kijana kuhusu swala la kujilinda yeye kama yeye au swala la kufocus katika malengo fulani ili aweze kusimama kijana kama kijana kwa kujitengenea maisha yake ya baadaye? Jamii inamtazamaje kijana wa Kitanzania kwa sasa?
Mi kwa upande wangu naona jamii inamtazama yani kijana kwa upande ambao yani sio mzuri. Kwa sababu gani? Vijana wengi sasa hivi tunaona wanajiingiza katika makundi mbalimbali, wengine wanajiingiza katika makundi ya uvutaji bangi, wengine matumizi ya madawa kulevya. Kwa hiyo jamii inaweza yani inakasirishwa na yale matendo ambayo vijana na nini wanafanya. Kwa hiyo sisi jamii kama jamii inatakiwa iwakalishe chini wale vijana, iweze kuelimisha ubaya wa matumizi ya madawa kulevya ili ilete yani nguvu kazi kwa jamii. Kwa hiyo vijana kishajitambua wenyewe ni nini wanataka wawe wapi, wanaweza nini wakabadilisha maisha nini ya vijana.
Ndiyo. Na labda tunafikiri kwa nini kama vijana, ni kitu gani ambacho kinawapelekea vijana kujiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya?
Kwa upande wangu mi naona kwamba vijana wengi wanajiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya uelewa mdogo, na pia tunaweza kusema labda makundi mabaya ambao watu wanakuwa nayo, ndio hiyo kuto kujitambua.
Ndio.
Kwa mfano mimi labda naweza kaba na marafiki ambao wanatumia madawa ya kulevya au marafiki ambao wanafanya vitendo viovu. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni ujanja, yaani kama fashion fulani hivi, labda nikiwa na rafiki yangu ambaye anavuta madawa, mimi nikijiingiza pale ni ujanja, yaani unaonekana bonge la mtu mjini. Kwa hiyo naona vijana wengi yani ni kama kuiga, kuto kujitambua fulani hivi. Ndio maana wanajiingiza mpaka wanavuta madawa ya kulevya, wengine wanajiuza, wengine wanavuta bangi, wanakaba. Yote ni kuto kujitambua kijana kama kijana na thamani yako katika jamii.
Ndio, nafikiri kwamba tunaongelea masuala ya kundirika. Ina maana kundirika ndio ni njia mojawapo inaweza kumpelekea kijana kujiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya, si ndio?
Ndio.
Sasa tufanye nini? Kwa sababu huyu kijana tunamtazama kijana kama kijana awe ni kama ndio mtu ambaye anategemewa sasa baadaye katika maisha ya baadaye sasa. Kwa sababu kijana ndio tunasema nguzo kazi ya jamii. Sasa kama huyu nguzo kazi ya jamii anakuwa hawezi tena kufanya kazi, anajiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya, tunaona kwamba kuna tatizo hapa. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike ili tuweze kumsaidia huyu kijana ili tuweze kuokoa jamii kwa ujumla?
Kwa upande wangu mimi naona kijana kama kijana inabidi ajipende. Yaani kijana akishajipenda yeye kama yeye na akijua mimi natakiwa kufanya nini, inaweza ikaleta nini? Yaani inaweza ikaleta mabadiliko katika jamii. Ukishajipenda mimi ni kijana napaswa kufanya nini? Kwa hiyo ukishajipenda kama kijana utafanya vitu ambavyo ni sahihi katika jamii yako. Kwa mfano utaenda utafanya vitu labda utaenda labda utasoma, ukishasoma utasema mimi nitakuwa nani, labda nataka kuwa na familia hii. Kwa hiyo ukishapata ile elimu itakusaidia kijana kama kijana kufanya vitu ambavyo vinini vitanyosha maisha yako.
Ndiyo, ndugu watazamaji, naona tunaendelea na mada yetu, lakini nafikiri hapa kitu cha msingi naendelea kukipata ni kuhusu swala la kujitambua, kwa sababu mambo mengi tunaongea yanalenga kujitambua. Kijana anapaswa ajitambue. Akijitambua, sidhani kama anaweza akajiingiza katika matumizi ya madawa na mambo ya kama hayo.
Kweli. Hawezi.
Nafikiri lengo au dhumuni kubwa la mada hii tunataka kumuona huyu kijana sasa anajitambuaje, kwa sababu swala ni kujitambua, na mtu anavyojitambua kana kwamba mwisho wa siku hatofanya mambo yote ambayo yatakuwa kinyume na thamani ya vitu ambavyo anaviona. Kwa sababu tunaposema kujitambua, ina maana ukitambua utatambua thamani yako wewe ni nani, na utatambua wewe una mchango gani katika jamii. Kwa hiyo huwezi kujiingiza katika vitendo ambavyo mwisho wa siku thamani yako tena itapotea, kutakuwa hakuna thamani tena.
Si ndio?
Ndio.
Labda tuone hapa ni kwa jinsi gani sasa tunaweza kuangalia katika makundi ya vijana. Kuna vijana ambao walioko mashuleni, kuna vijana walioko mtaani, kwa mfano wanaoendesha bodaboda. Sasa hawa ukiangalia kwa kiasi kikubwa, hili ni kundi ambalo linaonekana sasa ndo lina matumizi zaidi, wanakunywa viroba nini na vitu kama hivyo. Sasa tufanye nini kama jamii? Tufanye nini? Kwa sababu vijana walio wengi ndio wameangukia katika nani? Katika janga hilo.
Kwa upande wangu mi naona kwamba vijana kama vijana, kwa mfano umezungumzia habari ya bodaboda, yaani wanabidi kwanza, wanabidi wajiheshimu wenyewe. Wakijiheshimu hata kazi yao wataiheshimu, kwa sababu inaonekana kwamba mpaka mtu anakunywa viroba anaenda kufanya kazi, anakubeba mtu, ina maana mwenyewe kwanza hajithamini, hajiheshimu mwenyewe, kwa sababu unapombeba abiria unanuka viroba, unategemea yule abiria atakuchukuliaje?
Yeah, ni kweli, afu ni very risky.
Lazima atakudharau. Kwa hiyo naona kwamba kijana kama kijana inabidi kwanza ujiheshimu.
Yeah. Ndio.
Ukijiheshimu hata kazi yako utafanyaje? Utaiheshimu. Hata ule mtu ambaye ni abiria wako au mteja wako atakuheshimu wewe na ataheshimu kazi yako pia. Kwa hiyo kijana kama kijana, mimi naona kwamba ni kwanza wajiheshimu, wajitambue, watapata mafanikio ambao wanahitaji mbeleni.
Tuna mtazamo gani kama vijana kuhusiana na swala la ufunguo, na tunamaanisha nini tunaposema funguo? Na kimsingi katika mada ya leo tunaenda kuendelea kuona kijana ni kwa jinsi gani anaweza kujitambua, na katika kujitambua kuna msaidiaje kijana kama kijana baada ya kujitambua, kuna faida gani ya kujitambua? Nafikiri katika hili pia tunaweza tukaangalia masuala ya maadili. Sijui tunalionaje ile maadili. Maadili yanachangiaje kwa kupelekea vijana kuwa hivyo walivyo sasa?
Kwa upande wangu unaona maadili yaani kuna baadhi ya wazazi wanakuwa hawalei watoto wao katika maadili yaani yanayotakiwa katika jamii. Sio tu wazazi, hata yani majirani.
Ndio.
Unashangaa mtoto labda wanamwona kabisa mtoto wa mtu anatukana, lakini yule mama amchukue yule mtoto kumwonya, bwana usitukane sio na nini, anakuwa nini, anaogopa. Kwa yule mtoto anaendelea na zile tabia za ajabu ajabu, anaweza akazipeleka hata mashuleni au akikaa na kundi la wenzie anajadili mambo ambayo hayastahili. Kwa hiyo wazazi, yani kama vijana sisi inabidi tukae nao labda watoto wa mitaani tuwaelimishe ni namna gani ya kuishi na kuacha yani zile tabia mbaya mbaya ambazo nini hazistahili katika jamii. Kwa hiyo sisi vijana kama vijana inabidi tusimame tuwaelimishe watu ni namna gani wanatakiwa kuishi katika maadili nini yanayopendeza.
Ndio, nafikiri hata kuhusu swala la maadili hili nalo limekuwa ni tatizo kidogo ambalo limepelekea sasa vijana kudumbukia katika shida hii ya nani. Wewe unafikiri labda nini kifanyike kuhusu swala la maadili?
Kwa mimi naona cha kufanya ni kwamba kama alivyosema dada hapa, dada Gwantwa, ni kwamba yani swala la maadili wamewachia wazazi, naweza nikasema.
Ndio.
Kwa mfano mimi naweza nikawa na mtoto, lakini yani ile jamii ya pale inamchukulia yule mtoto ni wa kwangu mwenyewe, yani yeye yule yani jamii ule mtoto hawahusu. Kwa hiyo kama jamii wakiona mtoto wa mwenzake anafanya kitu kibaya au mtoto kajiingiza kwenye makundi mabaya, inabidi yani wachukulie kwamba ule mtoto ni wa kwao, wamuonye, wamuelimishe yule mtoto awe na maadili mema. Ila tunapoachia tu familia ya yule mtu ambaye amekuwa na maadili mabaya, mimi nahisi kwamba vijana wengi watapotea kwa mwendo huo, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba vijana wengi, yani wewe kama ni Victor, familia yako ndio inahusika na wewe, ila jamii naona kama imeacha kabisa ni kufuatilia kwamba wewe ni mtu wa jamii, imeona kama wewe una base katika familia yako, kwa familia yako ina wajibu wa kukuelimisha wewe. Mimi naona kama jamii tushirikiane ili tuweze kuelimisha vijana kuhusu maadili na wao na maadili mema katika jamii.
Ndio, nafikiri kuhusu swala la maadili, na tunapoangalia katika jamii tuone kwamba sasa ifike wakati sasa tuone kwamba malezi ya watoto na watu kwa ujumla katika jamii ni jukumu la kila mmoja. Yapaswa kila mmoja aweze kuchangia, kutoa mchango wake wa ari na mali ili kuweza kutokomeza dhana hii ambayo inakuja sasa mbele yetu, kuona kwamba sasa vijana wanakosa kushindwa kujitambua, wanapita njia ambazo zinakuwa si nzuri, na mwisho wa siku wanakosa kuwa na mafanikio. Vipi kuhusu swala la ukatili? Labda ukatili, inawezekana ukatili nao ukawa unachangia kuhusu Kuziba hizi fursa mbalimbali, kwa sababu nafikiri kama kijana anafanyiwa ukatili, hii nayo inawezekana ni changamoto kufikia fursa aliyokuwa nayo, ambayo tunaita sasa tuna ufunguo sasa, tunatafuta ufunguo kwamba anatakiwa ajitambue, atajitambua, lakini kuna barriers, kuna challenge ambazo katikati hapa atakutana nazo, kwa sababu akijitambua, hiyo ni step ya kwanza katika kufungua hizo opportunity. Lakini sasa kunaona kuna shida zingine hapa katikati, kuna masuala ya ukatili wa kijinsia. Sijui kuhusu hilo mnaliongeleaje kuhusu kujitambua kijana na ukioanisha masuala ya ukatili na kujitambua?
Kijana kama kijana akishajitambua anaweza nini akaitetea nini jamii yake.
Ndio.
Kwa mfano siku hizi tunaona yani watoto, yani mimi naona kwa upande wangu mimi naona watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili sana. Kwa mfano kama leo mimi nilikuwa nasikiza redio nikasikia kipindi mtoto wa miaka 4 amebakwa.
Ndio.
Amebakwa na nani? Na baba yake. Kwa hiyo yani pale mama yake, kwa maana sisi kama vijana tukishasikia kile kitendo kile inabidi tuchukue hatua ambayo itamfikisha yule baba wapi? Mahakamani. Kwa hiyo yani tusikae kimya kwa kitendo kile, kwa sababu yule mtoto alichofanyia kile kitendo ni kijana na ni mtoto ambaye anaweza akakua baadaye akawa nini kijana mzuri tu, lakini kutokana na kile kitendo alichofanywa na yule baba anaweza akapoteza nini zile ndoto zake, anaweza akapata magonjwa, na yule ni mtoto mdogo anaweza nini kampelekea kifo. Kwa hiyo sisi vijana kama vijana tukishasikia hicho kitu kama hicho tuchukue hatua, yani tufikishe sehemu inayostahili tuweze kukomesha nini vitendo kama hivyo katika jamii zetu zisiweze kujitokeza.
Kama hapo awali tulianza na mada yetu nzuri ya ufunguo timiza ndoto yako, kwa maana ya fursa mbalimbali, na ufunguo tukaangalia kwa namna gani tumeanza kujadili kuona kwamba kujitambua, kujiheshimu, tukaanza kuona na beria mbalimbali, kwa mfano kama mambo ya masuala ya ukatili, sijui nini na vitu kama hivyo. Sasa cha msingi kama jamii, hem tuangalie tunawezaje kukomesha vitendo vya kikatili, kukomesha au kuweza kusaidia hawa vijana sasa kuwaona kwamba wanaweza kufanya vitu ambavyo vitaweza vikawasaidia sasa, vikawajenga katika kutambua wao wajue ni wakina nani na wanatakiwa wafanye nini. Asanteni. Bye.